Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hey! Amen. Karibuni tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa leo. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Anni Kalebu, ni mama mchungaji. Nimeolewa na mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Justin Caleb, na tuko pale Dar es Salaam Kijichi, kanisa inaitwa Moria International Church. Nimeolewa, huu ni mwaka wa 17 na nina watoto 4. Na sio tu kuolewa, nimeolewa na mchungaji. Mume wangu amenioa akiwa mchungaji. Kwa hiyo nimekuwa mama mchungaji kwa miaka 17. Kila kitu kina mwanzo, umeelewa? Kila kitu kina mchakato. Pastor Nan Glory amesema Mungu ni mfinyanzi, si ndio? Huwa anafinyanga watu. Mungu amenitoa mbali sana. Kutoka kwa mama mchungaji ambaye ninakaa nyuma kabisa ya viti na mpaka leo nasimama madhabahuni. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu. It was not easy. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu kwenye maisha yangu na Mungu amenivusha katika mengi. I've been through a lot, lakini nimemwona Mungu akinitendea, na sio tu kunitendea, ananitumia kugusa wengine. Kuna kitu nimejifunza ya kwamba kuna mambo magumu unapitia, kuna wakati sio kwa sababu yako. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu, unapitia mazingira magumu na ukachukia na ukajikataa, lakini nataka nikwambie sio kwa sababu yako. Mungu anakuandaa, anataka achilie hiyo neema kwa ajili ya watu wengine. Kwa usiumie unavyochelewa kupata mtoto, usiumie unavyochelewa kuolewa, usijisikie vibaya unapokosa kazi. Mungu atakapofanya, neema yako itakuwa kubwa sana. Kila utakayekutana naye na kumwombea atapokea majibu katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema leo katika jina la Yesu. Amen. Namshukuru Mungu, hii wiki imekuwa ni ngumu sana. Nimetoka Kahama jana usiku, nimekuwa na semina ya siku 4. Amen. Na jana nimemaliza usiku nikarudi, nadhani nilifika nyumbani kama saa 6 usiku. Lakini nikasema I must be here today. Hallelujah. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Mungu awabariki sana Pastor Glory na mume wako. Mungu awabariki. Asanteni kwa kukubali wito na leo mmetukutanisha watu wote sisi. God bless you. God bless you Pastor Kabelege na mama. Mungu awabariki sana. Hii madhabahu ni nzuri. Yeah. Kuna uwepo wa Mungu. Mungu awabariki. Asante kwa kukubali wito wa kutumika. Mmefanyika baraka sana. Na asante kwa kukubali mimi kusimama na kuhudumu kwenye madhabahu hii. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki praise team. You are so powerful. Wow. Na mimi sina sauti nzuri, lakini napenda kuimba na nikifika mahali wanaabudu vizuri, I feel good. Mungu awabariki sana. Yes, mmetuvusha katika uwepo wapigaji. Mungu awabariki. Thank you. Thank you so much. Mungu awabariki kila mmoja amefika mahali hapa siku ya leo. Nataka tu nikuhakikishia kwamba hautatoka kama ulivyoingia. Mungu anaenda kufanya kitu cha tofauti siku ya leo kwenye maisha yako. Amen. Mungu awabariki mabinti Shushani. I don't know kama you are here. Yes. Wapigie makofi wana Shushani hao. God bless you. Mungu amenipa huduma inaitwa Maombi ya Shushani, ambayo huwa tunaomba online, tunaomba Facebook, tunaomba WhatsApp, tunaomba Google Meet. Yani sisi tunaomba tu. Sisi tunaomba mpaka kitu kitokee. Amen. Watu wamezoea kuomba alafu wanasubiri Mungu afanye. Watu wamezoea kuomba alafu kusubiri waone majibu. Sisi hatusubiri majibu, tunaomba mpaka kitu kitokee, mpaka Mungu aseme nimechoka, Kuweni. Haleluya. Na wewe upokee hiyo neema ya kuomba mpaka kitu kitokee katika jina la Yesu. Basi moja kwa moja ninaomba mtu mmoja, naomba msomaji mzuri awe ananisaidia kusoma mistari. Mtu mmoja kanisomee Luka 9:18 mpaka 20. Yes. Luka 9:18 mpaka 20 inasemaje?
Neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye.
Aha. Ndiyo. Aha.
Akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakajibu wakisema, Yohana Mbatizaji. Lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Aha.
Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya, akawakataza wasimwambie mtu neno hilo. Akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Amen.
Amen.
Nisomee Kutoka 3:11 inasemaje hapo?
Kutoka 3:11.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Yes. Yes. Amen. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Watoto wako wakalipokee. Ninajua yupo mtu leo unaenda kubadilisha maisha yake. Ukatembee nasi, ukatufundishe na kutuhekimisha katika jina la Yesu. Amen. Tumesoma kwenye hii Luka 9 ya kwamba Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Anawauliza, je, watu wanasema mimi ni nani? Na kuna mahali pengine alikuwa anawauliza wanafunzi wake, je, nyinyi mnaona au mnasema mimi ni nani? Nataka nikakufundishe kanuni za kujipata kwenye maisha. Principles of finding yourself in life. Kujipata ni ule mchakato au hatua ya kujielewa. Kumekuwa na changamoto ya kwamba watu wengi huwa hatujielewi wala hatujijui. Ili uweze kujipata na kujijua au I don't know what to say, kujipata au kufanikiwa kwenye maisha ni lazima ujijue. Ujijue wewe ni nani. Amen. Una uwezo kiasi gani? Unapenda nini, nini upendi? Nini kinakufaa, nini hakikufai? Ukiweza kujijua wewe, utaweza kuhusiana na watu. Ukiweza kujijua wewe, utaweza kuhusiana na Mungu vile vile, kwa sababu hali yako itaamua namna gani unavyomtafuta Mungu. Kujipata ni ile hali ya kujua uko katika majira gani. Nini upendi, nini unapenda. Wapo watu hawajijui na wanafanya watu wengine ndio wanawaamulia maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanawaamulia nini cha kufanya, wanaamulia nini wafanye, nini wavae, nini wale. Unatakiwa ujijue wewe kwanza ili uweze kufanya uchaguzi. Tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Ukijua nini upendi, kuna vitu hautaruhusu kwenye maisha yako. Ukijua nini unataka, kuna vitu hautalala mpaka uvipate. Bwana Yesu asifiwe. Upo chuo, si ndio? Wangapi wako chuo? Unajua kabisa ninachotaka ni D Degree, hauwezi kupoteza muda na mambo mengine mpaka upate degree ambayo imekuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ya kwamba nini unataka, nini unataka, hautapoteza muda, bali utafocus na unachokitaka. Wengi hamjui nini mnataka, na ndio maana mnapelekwa na upepo. Leo anaombea ndoa, kesho anaombea kazi, kesho kutwa anataka kuwa mjasiriamali, kesho kutwa anataka kuwa mwinjilisti. Yaani huelewi nini unataka. Ili uweze kufanikiwa lazima ujijue, ujue nini unataka, nini unaweza na nini huwezi. Jua uwezo wako, jua majira ulio nayo. Majira ulio nayo ndio ataamua jinsi ya kuishi. Kuna watu hamjui majira mliopo, na ndio maana mnazunguka zunguka. Nikutana na binti mmoja akaniambia, Pastor Anni, nilipata mchumba mmoja kwenye hilo kanisa, alikuwa ni mtu wa madini, alikuwa na pesa sana. Nikamwambia ehe. Nilipompeleka tu kumtambulisha kwa mchungaji, baada ya miezi mitatu mtoto wa mzee wa kanisa alimchukua na wanafunga ndoa. Nikamwambia ndio. Akasema, Pastor, nikapata mfanyabiashara mkubwa Kariakoo, ana maduka, ana pesa. Kitendo cha mimi kumtambulisha kwa ndugu zangu, yupo mdogo wangu akamchukua na sasa hivi wako kwenye mahusiano. Nikamwambia ndio. Akasema, sasa pastor, nimepata mchumba mwingine, ni daktari. Nikamwambia kwa hiyo ndio nipo nasubia. Nikamwambia hujajua majira uliopo, upo katikati ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua upo katikati ya vita, hautalala, hautakula ovyo, utaomba mpaka upate kile unachokitaka. Ukiona jambo umejaribu mara moja halijafanikiwa, ujue hilo sio la kawaida. Wanawaambia mabinti, ndoa ni kama Yeriko. Biblia inasema Yeriko ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Listen to me. Ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Haikufungwa kwa mtu yote. Wana wa Israeli walikuwa hawawezi kuingia wala kutoka. Kuna mambo yamefungwa kwenye maisha yako. Kuna watu milango ya ndoa imefungwa. Kuna watu milango ya uchumi imefungwa, na hauwezi kutoka mpaka uzunguke siku 7 mara 7. Uzunguke usiku na mchana, uombe mpaka kuta zianguke. Hauwezi kuangusha kuta kwa kunywa Pepsi, kula chapati, kula vitumbua. Hauwezi kuangusha kuta kwa kulialia. Una wakati lazima upambane, umkabili shetani na umwambie huu sio muda wa kulia, huu ni muda wa kupata ninachotaka na nitakipata katika jina la Yesu. Acha kusema sijaolewa. Kila mwanaume anayekuja ananika, wewe vunja hizo kuta. Usikubali. Nimetafuta kazi sijapata. Nimetafuta kazi. Wewe ng'oa hayo madhabahu, bomoa hayo mageti, yang'oe malango yanayozuia kazi yangu, ninakung'oa leo na kukutupa. Lazima ujijue. Ukijua uko kwenye majira gani, hautapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Kujipata ni ile hali ya kujua utambulisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Ukijua utambulisho wako, itakuwa ni rahisi sana kukabiliana na watu pale ambapo watu watakwambia mambo ambayo sio yako, hautaumia. Kuna watu wakikusema vibaya unaumia, si ndio? Watu wakikusengenya unaumia. Wakisema yule naye, yule naye sijui nini, yule naye hivi, I'm looking for the way. Wakisema yule hawezi, Haujui kuimba, sauti yake mbaya, unaacha kuimba. Unaitwa nani dada Oliver Amani? Ukija ukisema Abigaili jana umeimba vibaya, basi Abigaili Jumapili hautamuona, anasusa haji. Ukiona mtu anasusa ujue hajajijua na hajajipata. Tuliojipata huwa hatususi wala hatumii na maneno ya watu, kwa sababu tunajijua sisi ni nani. Haleluya, haleluya. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Haleluya! Watu wa milki ya Mungu hatuzuiliwi na kitu chochote. Watu wa milki ya Mungu hatuonewi na mapepo. Watu wa milki ya Mungu hatukosi fursa. Tunajijua sisi ni nani. Tunaingia tunapopataka na tunapata tunachokitaka kwa sababu tunaye Yesu. Haleluya! Who are you? Wewe ni nani? Hata namna unavyoomba inategemeana na unavyojijua. Ukienda mbele za Mungu kama mgeni, lakini ukisema Baba, your daughter is here. Baba, mtoto wako niko hapa. Hey, lazima atafanya. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Watu wanazungumza mabaya juu yako, kwa nini unayapa nafasi? Ukijijua wewe ni nani, hautajali nani anasema nini, hautajali nani yuko kinyume na wewe. Unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Ukijijua haina shida, lazima ujijue. Kuna mahali anasema uwapa thawabu wale wamtasema hivi, na wapenda wale wanipendao kwanza, na wanitafutao kwa bidii wata. Kuna mahali anasema mimi ni Mungu aliye karibu, mimi si Mungu aliye. Anasema uwapa thawabu wale. Sasa kama ninampenda Mungu na ninamtafuta, na Biblia imesema wanaomtafuta wataniona, kwa nini niogope? Kwa sababu ninayo siri. Siri yangu ni kumtafuta Mungu. Mimi nimeolewa na mchungaji, lakini sikuwa na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ndani yangu, I don't know, lakini nilikuwa ni sister du fulani, yani binti fulani sister du. Nadhani unaelewa wale ma sister du wa kanisani. Nilikuwa ni mtu ambaye ninaingia kanisani wa mwisho kuingia nakaa kiti cha nyuma. Alafu ibada ikiisha ni sha natoka. Kwa wakati ninaolewa, watu walimwambia mchungaji, usimuole binti, ataua huduma yako. Hawezi kuomba. Hawezi yani kwanza hajui huduma. Sijui kama ananena kwa lugha. Sijui unanielewa. A lot of words, bad words. Akaniambia mimi nimempenda vile alivyo. Sioi huduma, naoa mke. Nilipofika kanisani wakaanza, mama mchungaji atakuwa vaa hivi. Sasa nikawa wamefocus kwenye muonekano. Kama mama mchungaji avae vitenge, avae magauni makubwa, avae mabazi. Lakini kuna muda nikawa navaa, lakini naona sina moto. Kuvaa baze haitoshi kama hauna nguvu za Mungu. Kubebewa pochi kanisani haitoshi kama huna nguvu za Mungu. Nikajiona ninapwaya. Nikasema Mungu, nifanye vile unavyotaka. Kama ulinipa mtumishi wako, inajua kuna kitu umeweka ndani yangu. Sitajali maneno yao, nifinyange, nitengeneze mwenyewe. Na hivi ndivyo alivyofanya. Kuna siku nilipewa maiki, ilikuwa si sikukuu ya wamama. Nikapewa maiki niweze kuimba. Niliposhika maiki, watu walikuwa wanacheka kule nyuma.
Yaani watu wanaingia chini wanacheka kwamba huyu ataimba nini. Nikawa na feel so discouraged. Lakini kuna siku Daudi alisema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Unapaswa kumwangalia Mungu aliyekuweka. Achana na watu. Yeye Mungu aliyekuweka anajua atakustahilisha vipi hapo. Anajua atakuhifadhi vipi hapo. Masomo ni magumu kweli, lakini Mungu aliyekuleta anajua atakufanikisha vipi. Acha kuangalia mazingira. Petro alivyoambiwa na Yesu, alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, alitembea juu ya maji. Biblia inasema alipoangalia upepo akazama. Kuna watu Mungu amewapa vipawa na karama. Kuna watu Mungu amewajaza hekima na maarifa, lakini hamfaniki kwa sababu mnaangalia upepo. Kila mkijaribu kuanza, upepo unavuma, mnazama. Na ndio maana mpo hapo. Leo ninakutangazia katika jina la Yesu, upepo hautakuzamisha, bali lile aliloweka Mungu ndani yako litatimia. Kama unaamini sema amen. Kanisani tulipofungua kanisa, God bless you my daughter, God bless you so much. Amen. Tulipofungua kanisa, nilikuwa mimi, unajua kuna ile kuomba yangu ile shaka, glory to God, unajua Kiingereza. Mimi nimetoka TAGCCC. Sisi kanisa letu ni kunaabudu Kiingereza. Nyimbo zetu za kusifu za Kiingereza. Yaani nyimbo za Kiswahili nimekuja kuzifunza huko. Kwa hiyo nikiomba, oh my Father, see me through my God. See me through. Sasa pale kanisani bwana, kuna binti akaja anaitwa Batuli. Siku hiyo mume wangu kaniambia, akati anaombea akasema, Pastor Anni, naomba uje uwekee watu mikono. Kumbe kale ka Batuli kamesimama kananiangalia. Bwana we. Nilipofika kwake pepo lililipuka. Toka, sitoki. Toka, niache wewe. Yaani unajua pepo anakunyali pepo. Niache bwana, unanisumbua. Kilichoniuma, baba alinyanyuka kwenye kiti. Eti wakati baba anakuja ile pepo lilitoka. I say. Nilikimya kama dakika 10 hajatoka na anguki. Afu eti baba akaja, baba anamwangalia tu chini, nikasema hapana. I must do something. Kumbe kuna level sijafika. Ukijijua utajua kuna mahali unatakiwa uelekee na utapambana uelekee. Hautarizika na hali uliopo. Tatizo lako unaridhika. Usiridhike. Baba yako mambo makubwa Mungu anaweza kufanya juu yako. Si kama kuna mtu ananielewa leo. Yes. Sasa nikaingia kwenye maombi nikasema, nikaingia kwenye maombi nikamwambia baba, mimi kwa sasa niko kwenye mfungo. Kwa sitaki uninyanyue. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye mume wangu ataende kwenye huduma aseme nimekuja na mama mchungaji, naambia tu sema mama mchungaji apunge mkono huko. Usiseme oh nimekuja na mke wangu aje pambea asalimie, yani siwezi na sitaki. Kwa akisema madhabahuni namkaziaga macho, akisema tu mama aje mbele. Nikamwambia yani, nikamwambia sasa niko kwenye maombi yangu. Roho iliniuma, nikamwambia Mungu, kwa nini yule pepo hakunitii? Mungu akaniambia, nyenyekea chini yangu, mimi nitakutengeneza vile nitakavyo mimi. So nilianza kuomba maombi, Mungu anitengeneze. Nilimwomba Mungu anifanye kama mama mtumishi na mama mchungaji na mama bora. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku kabla ya kwenda kanisani tulienda kwenye kongamano moja, mume wangu alienda kuhudumu, alafu akasema wachungaji mlioko hapa tunaomba tusaidie kuombea watu. Sasa mimi nikawa nimesimama mahali, wakati naombea watu, kila ninayemwekea mimi mkono anaanguka. Sikize vizuri. Nikashangaa watu wanatoka kule kwa wale watu wanakuja huku wanaombewa nianguke. Kasema kumbe inawezekana. Sasa siku Huyo kanisani yule yule bali huyo Batuli ni binti Muislamu alikuwa. Sasa hivi aliacha kanisa, aliacha kusali. Sikio akaja tena mbele. Mimi nikamwona nikasema ungejua leo hautani. Shetani alikuwa anamtumia kunidhalilisha. Kama kaida yake wanaanza kuabudu, mama mchungaji, namtaka mama mchungaji. Nikasema leo umenipata. Mama mchungaji. Niwaambie ni kweli. Anaita mume wangu hapa angesema. Yaani yule nikwambia yule ni sijui ilikuwaje, lakini Mungu kila mtu anamuinulia jaribu lake. Nikamwambia leo utanijua Batuli. Baba akasema tu, nikamwambia we niache. Nikafika, ameona semaje? Siongeagi na mapepo. Nikamwona anarudi nyuma, nikawa namfuata. Basi kanisa zima wakaacha kana niangalia mimi. Nikamwambia unasemaje? Bana nifuata. Kwa jina la Yesu kufa kwa moto chini. Watu walipiga makofi. Huo ukawa ndio mwisho wa kudharaulika. Bwana Yesu asifiwe. Usilalamike watu wanakudharau, inua viwango vyako. Mwambie Mungu akufanye kuwa bora mara 10 zaidi. Acha kulalamika, mwambie Mungu akufanye kuwa bora. Bwana Yesu. Hivi jamani, mniambie natakiwa kumaliza saa ngapi? Mnipe muda wangu. Naweza nikakaa mpaka saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo unatakiwa ujue utambulisho wako. Ukijua utambulisho wako utapata shida. Haleluya. Lakini pia kujipata ni uwezo wa kujitofautisha. Wengi mna kawaida ya kujilinganisha na watu wengine, na ndio maana mfanikiwi. Wengi mnajiona mko kama fulani au mnatakaga kuwa kama fulani. Hakuna kitu sipendi kama mtu kunilinganisha na mtu, kwa sababu kwenye maisha haya kila mtu ana neema yake na ana mapito yake. Siwezi kuwa mtu fulani. Na usikubali mtu akulinganishe na akushindanishe. Kama yani wewe unaimba kama Bella Kombo, yani Bella Kombo akufiki, sema shindwa. I'm not Bella Kombo. Na siwezi kuwa kama yeye, bali mimi ni wa tofauti. Na watu wamefeli hapo. Wanajifananisha na watu. Ikifika level akamzidi yule mtu ambaye anajifananisha naye, anatulia. My dear, yapo mambo makubwa Mungu ameandaa kwako. Usijilinganishe na watu. Anasema akili zake hazichunguziki. Jitofautishe. Mtu anayejitambua hawi kama wengine. Hata kama chuo unachosoma kila mtu ana boyfriend, so lazima wewe na boyfriend. Kuwa wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wengine wakienda kanisani wanavaa skin tight na skin jeans, si ndio? Si wenzetu wanaenda makanisani hivyo. Kuwa wa wengine wana iPhone. Tekno yako, enjoy na hiyo tekno yako. Utumie bumu, hela ya bumu kanunua iPhone ya nini? Ujifananishe itasaidia nini? Kuwa bora, jifanye kuwa bora kwa vile ulivyo. Una magauni matatu kila Jumapili, fua, vaa. Unajifunika na utukufu wa Mungu. Kila kona na kona una nguo mpya, kumbe ndio ile ile. Tunapenda kujilinganisha na kutaka maisha ya watu. Watu wakivaa nguo nataka na mimi nivae. Hapana. Kasuka nywele hii na wewe usuke. Hapana. Kavaa kiatu hiki na mimi nataka kuvaa. Dada ndani ya Abigail kavaa sika gauni aka na mimi Jumapili lazima nikakatafute Jumapili nivae. Utakuwa unatimiza maono ya watu wengine. Timiza ya kwako. Fulani ameolewa na mimi lazima niolewe. Kila kaka unayemwona unatamani akutongoze. Hey, ukimwona mpiga keyboard unajisogeza, hayupo hivyo. Wengine mpaka mnaenda kujinunulia pete mnajivalisha.
Mnaacha kuja kanisani kwa sababu kuna watu wamechumbiwa. My dear, bahati ya wenzako silalie mlango wazi, kwa sababu hujui kaipataje.